Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana kocha wa Yanga hapa namzungumzia Luc Maile amesema kuwa Molinga ni mashine na mashabiki watulie waone kazi yake akiwa uwanjani. Kocha huyo mkuu wa Yanga amesema kuwa uwepo wa David Molinga ndani ya Yanga ni mojawapo ya silaha kwake itakayompa ushindi kwenye mechi zake zote. Labda nikukumbushe tu mchezo wa mwisho ni ule dhidi ya Ruvu Shooting ambapo Molinga alifunga goli kunako dakika 40 na kujihakikishia kuwa na magoli 7, ambapo Molinga sasa ni kinara wa utupiaji ndani ya kikosi cha Yanga akiwa na mabao 7, akiwa anafuatiwa na Patrick Sibomana mwenye mabao 4 na assist 1. Akizungumza na gazeti moja hapa nchini, kocha huyo alisema kuwa amezungumza na Molinga kuhusu tatizo lake la kukosa utulivu, jambo litakalompa nafasi ya kufunga mabao mengi na kutengeneza nafasi kwenye mashindano watakayoshiriki. Nikimnukuu alisema, tuna kazi kubwa ya kufanya kwa kuwa wapinzani wetu wanazidi kujipanga, hilo tunalitambua na tunalifanyia kazi. Kwa uwezo ambao anaonyesha Molinga atafunga mabao mengi, jambo litakalofanya mashabiki wafurahi. Yanga imeweza kufunga jumla ya mabao 24 katika ligi kuu bara ikiwa imecheza jumla ya michezo 19, ipo nafasi ya tatu na pointi 38, ambao mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania Prisons leo Jumamosi katika uwanja wa Taifa, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 1 kamili usiku. Sasa kocha Mwinyi Zahera ambaye alitimuliwa kunako kikosi hichi cha Yanga Sport Club, ambaye alimshushaga David Molinga Falcao na kusema kuwa mchezaji huyu atafikisha idadi ya mabao 15 katika msimu huu, ambapo kwa sasa ameshafikisha magoli 7 ikiwa imebaki magoli 8, ambapo kocha huyu pia alitoa ahadi kwamba Molinga asipofikisha mabao 15 akatwe mkono wake au atalipa kitita. Alitaja kitita cha hela ndefu tu hivi kwa kama ahadi yake, lakini baadaye alitimuliwa kunako kikosi hicho. Sasa kocha huyo wa zamani wa Yanga, raia wa DRC Congo, Mwinyi Zahera amekiri kuwa wazi kiungo mshambuliaji wa Yanga, hapa anamzungumzia Bernard Morrison ambaye anacheza namba 11, ni bonge la mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kufanya chochote ndani ya uwanja, kwani anaamini angekuwa wakati wa Yanga asingepata tabu. Zahera ametoa kauli hiyo baada ya kumwangalia nyota huyo raia wa Ghana aliyejiunga na Yanga dirisha dogo la usajili akitokea Orlando Pirates ya Afrika Kusini, ambapo mpaka sasa ameshafanikiwa kufunga mabao 3 na kutoa assist 2 ndani ya timu hiyo. Zahera alisema kiungo huyo ana uwezo mkubwa wa kucheza akitokea pembeni na amekuwa msaada kwenye timu hiyo tofauti na wakati wake, kwani alikosa wachezaji wa aina hiyo. Nikimnukuu alisema, unakumbuka nilikuwa naambia kwamba wakati wangu nilikosa wachezaji wenye uwezo wa kutokea pembeni na akafanya kila kitu ndani ya uwanja, sikuweza kupata, lakini sasa unaona kila mmoja amekuwa akimsifia. Amekuwa akifanya kazi yake vizuri, anaingia na mpira ndani ya eneo la hatari, anapiga chenga, akipokonywa mpira anauona kabisa, anaufuata. Hivyo ndivyo mchezaji anatakiwa. Naamini ana nafasi kubwa ya kuendelea kufanya vyema kunako kikosi hicho cha Yanga. Hayo ni maneno ya kocha aliyekuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniandikia komenti yako kupitia hapa Sport Leo, na mimi nitapita nayo. Ulikuwa nami na uzao wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo limbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kikubwa tu ni kuombe ubaki nasi kwa kuweza kusubscribe channel hii. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu na bofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa, ili leo kwanza kupata zile habari zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo.